Wao ni wakubwa na sisi ni wakubwa. Kwa hiyo sisi wowote yule, yani sisi tunamhitaji wowote. Atakayepangwa pale tukipangana naye ndio huyo utaenda kucheza naye. Sisi hatuchagui. Hatuna machaguzi kuangalia kwamba tupewe mtu rahisi, hapana. Ili ukomae unatubidi ukutane na timu ambazo ni ngumu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi hatuchagui, wowote tutakayeletewa ndio huyo utacheza naye.
Katika hizo timu nne kati ya Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, Al Ahly na Esperance ya Tunisia, kwa matamanio yako au hamu yako katika timu hizo nne ambayo unatamani ucheze naye ni yupi?
Hapana, ndio maana mimi nimekuambia usinirudishe kule kule. Nimekuambia sikiliza hii lugha yangu naitumia. Sisi tunamtaka wowote. Sina matamanio kwamba namtaka huyu. Je, huyu nitakayesema namtaka huyu afu ajaja? Huyo mimi namtaka wowote tutakayeletewa pale ndio huyo utakayecheza naye.
Pia unazungumziaje ubora wa kikosi chako ambacho kinaenda kushiriki katika Super League na kinacheza katika klabu bingwa kwa mechi kadhaa zilizochezwa? Unazungumziaje kikosi chako?
Unakumbuka sisi hata ligi iliyopita tulionekana kwamba tuna kikosi kimoja kibovu sana. Lakini tunapofika katika mashindano kama haya, sio Simba wa ligi. Kwa sababu ligi hapa kukamiana, maana tunakutana na watu ambao hawataki kucheza mpira, wanataka kwenda kuwaumiza watu. Tunapofika katika mashindano kama haya, sisi huwa kwanza huwa tunafurahi. Ndio timu ambazo tunataka kwenda kucheza nazo. Na ndio watu ambao tutaenda kubadilika kabisa kutokwenda kule. Tutabadilika kabisa, sio Simba hii unaiona kwenye ligi huko. Ile ni Simba nyingine. Nafikiri wewe mwandishi wa habari mwenyewe unajua.
Unazungumziaje maneno ambayo yanausambaa sasa hivi yanaosemwa, oh, Miquissone hajarudi katika kiwango chake cha nyuma, Miquissone amekuja uzito umeongezeka, kiwango chake kibovu. Unazungumziaje hayo maneno kama wewe shabiki wa Simba?
Hayo maneno nafikiri hatuwezi tukazungumza sisi. Mchezaji kusema kwamba hana uzito, nafikiri Miquissone, nafikiri baada ya mechi kadhaa umemwona, hasa hususan mechi ya mwisho hii. Umemwona shughuli yake. Nafikiri ndio siku ambayo yale maneno yana uzito, sijui yuko mfupi, sijui yuko vipi. Nafikiri mechi ya mwisho ile ndio alionyesha kwamba mimi Miquissone nimerudi kwenye Simba. Unajua Simba ni chuo. Nenda huko kapotea, ukirudi hapa utacheza mpira. Aliondoka Emmanuel Okwi. Akaenda, akatoka. Akaonekana kama afai. Alivyorudi Simba amefanya kazi. Kwa hiyo Miquissone karudi nyumbani, hichi ndio chuo cha mpira. Wewe ukiwa umeyumba kule njoo hapa. Tutakupandisha kiwango, jina lako litakuwepo pale pale. Kwa hiyo naamini Miquissone atakuwa yule Miquissone yule ambaye tunamfahamu.
Unaizungumziaje michezo baadhi uliocheza katika ligi na unazungumziaje timu nyingine ambazo tumeziona katika ligi performance zao?
Ligi msimu huu itaendelea kuwa ngumu kama kipindi chote. Unajua unapoingia kwenye ligi, manake ligi ya kwetu hii jinsi tunavyokuwa tunacheza sisi wenyewe tunajuana wenyewe. Maanake ni ligi ngumu. Na ni ligi ngumu vipi? Kwa sababu na ndio maana unaona wachezaji wanapokuwa wametoka nje kuja kwetu, hata kama na kiwango hiki kiko bora, lakini kwanza anaanza kustagu kwa sababu ligi ya kwetu sisi hatuchezi mipira sana. Kwanza tunakabana watu kwa watu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ligi yetu mimi nasema kwa jinsi ilivyo, mimi naona itakuwa ni ile ile tu. Haina utofauti. Ligi yetu.
Unazungumziaje msemo wa 5G ambao uko nao mtani wako Young Africans? Maanake tumeona katika mechi zake kadhaa alizocheza ameongoza kwa magoli matano matano. Hii kitu haikupi wasiwasi uende kukutana naye na wewe ukapata hizo goli, ukapigwa goli hizo tano, au unaonaje?
Huyo anapitia katika migongo yetu. Wakati akiitaja hiyo, akumbuke na ya kwake, na yeye ana ya kwake mpaka leo hajaivua. Anatembea nayo. Kwa hiyo sisi kuwafunga watu goli 7, goli 8, hivi vitu vya kawaida tu. Ila hawa nafikiri kama wamekuwa kama kipofu kuona mwezi. Sijui naelewa vizuri. Yale wamekuwa kama kipofu kuona mwezi, lakini hivi sisi kwa kwetu sisi ni vitu ambavyo tumeshawazoea. Na yeye mwenyewe anajitangazia tulishampiga hizo. Tulishampiga hizi 5 5, 4 4, 6, tulishapiga sana. Sasa mimi leo siwezi kutoka hapa nikasema Coast nimemfunga goli 8 nikakaa mbele hapa nikaanza kujisifia kwamba Coast tumempiga goli 8. Hapana, aje nipige mimi. Ndio azungumze.
Kwa hiyo mtani wako akitaka azungumze vizuri akupiga wewe goli tano.
Mimi ndio nitamuelewa kwamba huyu jamaa kweli yuko vizuri. Lakini kwenda kuwapiga, tunawapiga piga sana hizo goli 8, goli 5, goli 4, vitu vya kawaida tu. Ila kwake yeye ataona kama ni vitu vya ajabu. Kwao wale ni vitu vya ajabu kabisa yani. Kwa sababu hajawahi kuviona.
Unamzungumziaje mchezaji wa mtani wako Pacome? Ameonekana ni tishio sana katika ligi ya Tanzania,
Akiwa anacheza na kina nani?
akicheza na baadhi ya timu alizokutana nazo katika ligi na katika shiriki na katika klabu bingwa.
Ndio level zao zile. Yaani pale manake wale wamekutana level moja. Kwa hiyo wakifungana vitu magoli 5, 6, wale level moja tu. Sababu Yanga na yule ni level yao iko moja tu. Ina maana tu wanazidiana tu.
Kwa hiyo level ya Young Africans inalingana na level ya JKT.
Lakini level ni ndio level zao. Ndio level zao. Sisi kwenye level hizo sisi tumeshaondoka. Na ndio maana unaona tukimfunga mtu 7, 8, 9, usikii mtaani sisi tunapiga kelele. Kwa tumemfunga mtu 7, tumemfunga mtu 8. Usisikii hizo. Hao ndio level zao hizo.
Kwa hiyo hata wewe ukimfunga KMC 5 na utakuwa uko level za KFC.
Na shangilia siku ile ile, kesho yake ukija hapo utakuta sisi tunalizungumzia hilo. Usikii? Hatuzungumziagi hivyo. Kukaa hapa tumemfunga mtu tumefanya hivi, hatufanyagi hivyo. Sisi ni siku ile tukitoka pale oya oya basi nyumbani tumekaa tumetulia. Kesho tunaamka na mambo mengineyo. Kwa sababu sisi timu kubwa na sisi mashabiki pia ni wakubwa. Yaani tuna timu kubwa na mashabiki pia ni wakubwa. Ndicho tunachojivunia.
Unamzungumziaje mchezaji wako Onana? Tumeona katika mechi zake kadhaa ameperformance vizuri. Wewe unazungumziaje michezo yake aliocheza Onana?
Hadi kumwombea Mungu aendelee na kiwango chake hivi hivi. Tena kizidi zaidi hapa. Cha kumwombea ni Mungu. Ni mchezaji mzuri. Sababu tunamwona tangu akiwa yuko Rwanda kule, mchezaji mzuri tu. Kwa hiyo sisi tunamwombea Mungu aendelee kufanya kazi yake tulimletea.
Jana katika mitandao ya kijamii tumeona mchezaji wenu Manula akiwa amefanya mazoezi. Unazungumziaje ubora wake? Utakuwa umerudi sawa au utakuwa na changamoto?
Golikipa nafikiri kushuka ubora kwa ghafla kwa sababu alikuwa majeruhi inakuwa ni ngumu. Manula atabaki Manula ni yule yule, mazoezi tu. Arudi na kama alikuwa anajitunza mwenyewe arudi kwenye mazoezi, atarudi tu katika ubora wake ule ule. Na uzuri kwa sababu tumemletea tena golikipa mwenye uwezo mkubwa, kwa pale patakuwa pana ushindani mzuri tu. Na yeye atakupuli pale hata bweteka.
Matarajio ya wengi ni makubwa sana, na sisi mwaka huu kutokana na sajili ambazo zinafanywa na mfadhili wetu Mo Dewji kwamba anatuletea vyuma, kafanya kweli vile tulivyokuwa tunataka mashabiki, katuletea vyuma ambavyo kina Konde Boy ambaye nilikuwa mchezaji wetu wa zamani kamrudisha, Onana mwana mfungaji bora huko Rwanda kamleta, kaleta wachezaji wengine mpaka makipa kutoka ligi kubwa za Morocco huko ambazo imevunjwa mkataba ambao hamna timu yoyote Tanzania ambayo imevunja mkataba mchezaji mkubwa kutoka Morocco, tena taifa kubwa la mpira ametuletea. Sisi tunasema kwamba sisi timu yetu ni kubwa na tunaamini sawa kwamba ilifanya mazuri katika mechi haswa tulizozoea sisi za kimataifa. Na swali lingine ulikuwa umesema kuhusu hizi mechi ambazo tumecheza, si ndio? Mechi ambazo tumecheza sisi kwa kweli hatujaanza vizuri kutokana na matarajio ya watu wengi, kutokana na sajili ambazo tumefanya sisi, sababu mimi mwenyewe mmoja hapo. Hii sajili ambayo tumesajili wachezaji, mbona timu iko slow slow sana, timu haina muunganiko, haijacheza vizuri kama wenzetu Yanga wanavyocheza. Sawa bana. Sasa angalia timu ambayo imesajili wachezaji wazuri quality ni Simba. Nitegemea kwamba timu ingekuwa na speed, timu ingekuwa inapiga magoli mengi, lakini naona tuko slow slow sana. Nafikiri kutokana na kwamba maingizo ya wachezaji wengi wapya, nafikiri bado hawajazoeana na wachezaji waliokuta.
Lakini wachezaji wenu wote walienda katika pre-season na tuliona walicheza baadhi ya mechi katika pre-season. Unasemaje timu bado haina muunganiko?
Ya point. Unajua kuna pre-season sio issue sana. Haya matumizi ya pesa. Sababu unaona Yanga wanasema kwamba tumeenda pre-season, lakini tumekuja hapa juu kiwango cha mpira. Sisi kwa tumekwenda kule kutumia hela. Sawa bana, tumeenda kubali kufanya yani kwamba kubadilisha yani kwamba akili kule Ulaya huko mbele huko. Kwa hiyo sisi pre-season hatukuitumia vizuri sana kwamba ndio kipimo chetu sisi cha kuwa kufanya wachezaji kwamba muunganiko wao kwamba ndio kikosi chetu kiko hivi. Tumecheza baadhi ya mechi, tumefunga mechi kama moja, zingine tumeshinda, zingine tumedraw. Kwa hiyo nasema kwamba kutoka kule pre-season tumeona kwamba timu ilikuwa haijakaa pamoja, yani wachezaji walikuwa hawajaungana pamoja, sababu tulikuwa na mechi ambayo tumecheza kwa ligi ya Kibongo ni mpira kujuana. Tumecheza Ngao Jamii, tumeona Yanga wenzetu walibaki hapa nani kijijini kwao Vikitauni, wamezidi mpira, wamecheza mpira mzuri sana, mganiko ulikuwa mzuri sana. Nasema sababu sisi tulikuwa tuna shida ya lile kombe la Ngao Jamii ambalo ndani ya Maele wamechukua miaka miwili. Mimi mmoja hapo ilikuwa nyuma sana. Sisi shida yetu sisi hatukutaka kucheza kuonyesha mpira kule pre-season tulikokwenda. Sisi shida ilikuwa ni kombe. Kwamba wao wamecheza mpira mzuri kweli, lakini mwisho wa siku mpira makombe, tumechukua Ngao Jamii. Baada ya kuchukua Ngao Jamii kombe la kwanza, tukafungua ligi. Yeah.
Mnaenda kushiriki Super Cup na leo draw, na katika Super Cup kuna vilabu zaidi ya 4. Tumeona kuna Wydad Casablanca, kuna Esperance ya Tunisia, pia tumeona kuna Al Ahly. Unazungumziaje katika hizo timu ambazo mnazoenda nazo kushiriki katika Super Cup?
Swali zuri sana unauliza. Katika hizo timu zilizozitaja, kwa mfano Al Ahly, Wydad kwetu sisi sio wageni. Wydad shamfunga hapa kwa Mkapa, Al Ahly shamfunga hapa kwa Mkapa, na natujua sana sisi. Sasa hivi sisi hatuiti mdogo Al Ahly na Wydad. Sisi sasa hivi wanatuita wakubwa, isipokuwa Esperance na huyo Mamelodi, sisi tunawataka sana hao sisi hao. Sisi mimi kwa nataka sana hao. Yaani kwa nataka mimi hao kwanza wawili, ikiwezekana katika kundi tukapangwa na hao wawili kwanza, wengine mimi nishacheza nao hao. Hawanipi tabu Al Ahly na Wydad.
Kwa hiyo wewe saizi kiu yako ni kucheza na Wydad Casablanca, kucheza na Mamelodi na Esperance ya Tunisia.
Hao ndio mimi nataka sana hao, mimi sijacheza nao hao. Nataka sana nicheze nao kwa sababu bado sijacheza nao, nao pia mimi wanataka mimi, sababu nao pia mimi wanatafuta kila sehemu hawanipati.